ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi khutbati al-madhiya, katika khutba iliyopita tulikuwa tukitizama na kuangalia alfarqu baina manhaji salafi wa jamaati ansari sunna, ikiwa ni silsila ya khutba zetu zinazobainisha juu ya manhaji ya salafi na kubainisha upotofu wa makundi ambayo yamepinda na yakawa yanajinasibisha na sunna, hasa kama kundi ambalo linajiita Ansaru Sunna. Kundi hili ukiangalia jina lake ni jina ambalo ni zuri, kana kwamba wamejiita jina ambalo linanusuru sunna. Wamejiita ya kwamba wao ni watu ambao wanainusuru sunna, lakini hakika yake ni kwamba Ansaru Sunna hawainusuru sunna, bali wanachonusuru wananusuru bid'a. Ndivyo hali ilivyo katika zama zetu hizi. Na Ansaru Sunna lilmuhammadia namna ilivyoanza sivyo kama ilivyo zama hizi. Ansaru Sunna ya zama hizi imechanganyikana na fikra za ikhwani. Wao ni watu wa bid'a hakika, hawa Ansaru Sunna. Sasa katika khutba yetu ya leo insha Allah ni kutokamana na maswali ambayo yanaulizwa na wengi ambao wameshikamana na njia hii ya batili ya Jamaat Ansari Sunna, ya kwamba tubainishe batili zao. Sasa hotuba yetu itakuwa inazungumzia bayanu baadhi Jamaat Ansari Sunna wa annahum min ahli bid'ah, kubainisha uovu na batili walizokuwa nazo jamaa ya Ansari Sunna na ya kwamba wao ni katika watu wa bid'ah. Ndio hotuba yetu ya leo. Hawa Ansari Sunna ni watu wa bid'ah, ndiyo hotuba yetu ya siku ya leo. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha ta'ala, Wa'lamu anna min a'zami ma yajibu 'ala al-muslim fi hadha az-zaman an ya'rifa al-farq baina manhaj ahli sunnah wal jamaa wa manhaj al-firaq al-munharifa 'an al-haqq. Kama tulivyotangulia katika hutuba iliyopita ya kwamba jambo lililokuwa la wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu juu ya Muislamu katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo ni kwamba yeye inampasa afahamu utofauti uliokuwepo baina ya kundi la Ansaru Sunna na kundi la Ahli Sunna wal Jamaa as-Salafiyin. Haya tuliyasema katika hutuba iliyopita. Fa ya ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, basi mcheni Allah ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa, ukweli wa kumcha, watamassaku bisunna, na shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ahdharu min ahli albid'i wal ahwa, na jitahadharini kutokamana na watu wa bid'a na watu wa matamanio. Shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na jitahadhari kutokamana na makundi ambayo yamepotoka, yameiacha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakawa ni watu wa bid'a na wakawa ni watu wa matamanio. Fa innahum, bas hakika ya mambo yalivyo, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya mambo yalivyo, fa innahum, bas hakika ya mambo yalivyo, adhallu nasa, wamepotea watu au wamewapoteza watu, wa afsadu dina, na wameiharibu dini. Haya makundi ya watu wa bid'a, watu wa matamanio, wamewapoteza watu hawa Ansaru Sunna, na wameharibu dini na wakaharibu misingi ya dini, wanakadu ura alislami, na wamefunga mafungamano ya Uislamu, wazayafu alhaqiqata bizukhrufi alqawl urura, na wamepotosha haki kwa maneno ya kupamba pamba, wakawa wanazungumza maneno yaliyokuwa mazuri, tena maneno ya udanganyifu, wanapamba maneno yao kana kwamba wao ni watu wa sunna. Hawa Ansaru Sunna na watu wa matamanio, watu wa bid'a. Bas ikhwani fillah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna jama'ata ansari sunna, hakika ya mambo yalivyo kundi la Ansari Sunna, wa in da'at tamassuka bisunna, japokuwa wao wanadai ya kwamba wameshikamana na sunna, fa innahum fil haqiqati khalafu manhaj salaf, bas hakika ya mambo yalivyo wao hawa Ansari Sunna kwa uhakika wamehalifu kwa mambo yalivyo, uhakika wake wamehalifu manhaj ya salaf, wamehalifu manhaj ya watu wa mwanzo, watu waliotangulia katika masahaba, wahalafu usul ahli sunnah wal jamaa, na wameenda kinyume na misingi ya ahli sunnah wal jamaa, wa hum min ahli bid'ah, na hawa Ansaru Sunna ni watu wa bid'ah, li'annahum, kwa sababu wao, kwa nini tunasema ya kwamba Ansaru Sunna ni watu wa bid'ah? Kwa sababu wao hawa Ansaru Sunna yujalisuna ahla albid'ah, wanakaa na watu wa bid'ah. Hili liko wazi, hili liko wazi ikhwan, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayudafiuna anhum, na wanawatetea watu wa bid'ah. Wakitaka ushahidi, hebu tuangalie katika kongamano lao la Afrika Mashariki, kongamano walioliita la Afrika Mashariki Mwanza lililopita, masiku matatu yaliyopita. Hebu tizameni, miongoni mwa wazungumzaji waliopewa nafasi ni watu wa bid'a, na wamekaa katika mihadhara yao wakampa nafasi ya mbele, akawa ni mzungumzaji mtu wa bid'a, shehe wa mkoa wa Mwanza Kabeke, kapewa nafasi akazungumza mbele ya watu wa sunna. Kwa hiyo hii ni dalili inayoonyesha ya kwamba hawa pia ni watu wa bid'a. Ansaru Sunna ni watu wa bid'a. Wewe itakuwaje kwako wewe? Unajua ya kwamba huyu ni mtu wa bid'a, ni ashaira, ni mtu ambaye anaipiga vita sunna, Ni mtu ambaye anapiga vita sunna na anawapiga vita watu wa sunna. Sunna anaipiga vita na watu wa sunna anawapiga vita, halafu unampa nafasi kuzungumza mbele ya watu ambao wanajinasibisha na sunna. Mko wapi nyinyi Ansaru Sunna? Kwa hiyo au Ansaru Sunna, sababu kubwa ambayo tunasema ya kwamba wao wamepinga na wameiacha sunna, wameziacha sunna kwa sababu ya matamanio, ni ya kwamba wao wanakaa na watu wa bid'a na wanawatetea watu wa bid'a. La yuwaluna ahla sunnati alhaqina, hawafanyi undugu wa kweli na watu wa sunna wa kweli, watu ambao wanaitetea sunna, wao hawafanyi undugu na wao. Hebu tizameni mara ngapi ambapo wanawazuia na wanawasema vibaya watu wa sunna masalafu, na wanawaita majina mbalimbali. Mara utakuta wanawaita kwamba hawa ni salafia jadida, hawa ni atabdii. Sasa hivi tena yamezuka majina mengine ya kwamba hawa ni maasafika, hawa watu wa bid'a, hawa maansari sunna na watu wao, na miongoni mwa walio wale waliokuwa katika kundi hili. Bali yuharibunahu, bali wanawapiga vita watu wa sunna. Pia ansaru sunna yarfauna shi'ara sunna wa yakhalifunaha fil haqiqa, wanainua bendera ya sunna lakini wanaenda kinyume kwa uhakika. Wao wanasema sisi ni watu wa sunna, bwana sisi tuko pamoja na watu wa sunna, lakini wanaivunja na kuiharibu na kwenda kinyume na hiyo bendera ya sunna. Wako kabisa kinyume na bendera ya sunna. Pia ansaru sunna yakhlituna siasa bidini, wanachanganya siasa na dini, kama ilivyokuwa wanavyofanya makundi ya al-Ikhwan na mengineyo. Tunaangalia sasa hivi akina Dr. Sule. Dr. Sule kagombea ubunge, naye anajinasibisha katika haya makundi, licha ya kwamba yeye ni mtu wa bid'a, lakini Ansar Sunna wanampokea katika misikiti yao. Kagombea katika ubunge, huyu Dr. Sule anaonekana kavaa uniform za CCM, basi anachanganya siasa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena anajiita ni muhadhiri katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Na yule mwenye kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man yushaqiqir rasula, na yule mwenye kumwasi mtume akampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa tayari yeye kashabainikiwa uongofu ya kwamba hii ndiyo njia ya Allah, ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tushikamane nayo, ndiyo njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyo kwa ya salaf waumini mu'minin, hawa waumini wa mwanzo ni salaf as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, tutamgeuzia huko huko alikoelekea. Wa nuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam. Wa saati masira, na huo ni mwisho mwovu kabisa, ni mwisho mbaya. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah rahmatan wasi'a, alladhi yujalisu ahla al-bid'ah wa yudafi'u anhum la yu'addu salafiyan walau za'ama annahu min ansari sunnah. Sheikh Rabi al-Madkhali rahimahullah anasema mtu ambaye anakaa na watu wa bid'ah kama walivyofanya Ansar Sunna katika kongamano la Afrika Mashariki kule Mwanza, wakawa na watu wa bid'ah, wakawakaribisha watu wa bid'ah. Shehe wa mkoa wa Mwanza Kabeke akakaribishwa kuzungumza mbele ya watu wanaojinasibisha na sunna. Basi hao watu watakaokaa pamoja na watu wa bid'ah, wayudafiu anhum, na wakawa wanawatetea wao hao watu wa bid'ah, la yu'addu salafia, basi huyu hahesabiwi kama ni mtu salaf, sio kama mtu wa sunna, hahesabiwi kwamba ni mtu wa sunna. Walau zaama annahu min ansari sunna, hata kama atakuwa anadai ya kwamba yeye, tena madai yake ya uongo kwamba yeye anatetea sunna, ni miongoni mwa wale ambao wanatetea sunna, hata kama atakuwa anadai hivyo, lakini si miongoni mwa wale wanaoitetea sunna. Ibadullah, hii ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Tuwe miongoni mwa wale wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ansaru sunna si watu wa sunna kama wanavyodai na kwa jina lao lililokuwa nzuri kwamba wao wanaitetea sunna, si kwamba wanatetea sunna, wao wana maslahi yao. Natakuja kuiangalia katika hutuba ya pili inayofuata namna ambavyo wamepinda na namna ambavyo sera zao zilivyo, sera yao imeegemea wapi. Mtakuja kuwajua Ansaru sunna sera zao zimeegemea wapi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa innal firqata an-najiyah hiya man kana ala ma kana alayhi nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. Yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya kundi lililookoka, kundi lililookoka likaokoka kutokamana na bid'a, likaokoka kutokamana na khurafati, likaokoka kutokamana na matamanio, ni kundi ambalo limekuwa na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kama fi hadithi al-iftiraq, kama ilivyokuja katika hadithi ya iftiraq, hadithi ambayo imekuja kutofautiana, kutofautisha, kuvunja kwa ule umoja wa feki, umoja wanaodai kwamba sote tuwe kitu kimoja, umoja wa feki. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wasataftariku ummati ala 73 firqa, umma wangu utakuja kugawanyika, utatofautiana makundi 73, kulluha fi nar, makundi yote yataingia motoni illa wahida, isipokuwa kundi moja. Qalu, basi wakasema masahaba, ma hiya ya Rasulullah, ni kundi gani hilo ewe mtume wa Allah ambalo litaokoka? Qala man kana ala ma ana alayhi yawma wa ashabi, ni lile litakalokuwa na yale niliyokuwa nayo mimi siku ya leo, yale niliyoshikamana nayo na ile manhaji niliyokuwa nayo na ile itikadi niliyokuwa nayo na zile ibada nilizokuwa nikizifanya na yale waliokuwa wameshikamana nayo masahaba zangu ridwanullahi ta'ala alayhi. Fakaifa yakunu unas yujalisuna ahla al-ahwa wa yuwaluna al-mukhalifina wa yaskutuna 'an al-bid'ah, akaifa yu'tabaruna ahla as-sunnah? Basi vipi watu wanaokaa pamoja na watu wa matamanio, watu wa bid'a, wakawa nakaa na watu wa bid'a, watu wa matamanio, wakawafanya marafiki zao wale waliopotea, wale waliopinda, wayaskutuna anil bid'i, na wakanyamazia juu ya bid'a. Akaifa yu'tabaruna ahla sunna, vipi sasa waweza kuchukuliwa kuwa hawa ni watu wa sunna? Watu wamenyamazia bid'a, wanasema kwamba kuwabidisha watu na tabdili, kubidisha bidisha. Ukitaka kujua alama za hawa salafia ya bid'a matabdili, basi ni kubidisha kila mtu ambaye anaenda kinyume nao. Kwa hiyo wanaona kunyamazia bid'a ni jambo zuri. Hii ni sababu ya wao Ansar Sunna kupinda. Kalla, si hivyo, wallahi si hivyo. Wa rabbil Kaaba, naapa kwa Mola wa al-Kaaba Allah subhanahu wa ta'ala, bal hum ahlul bid'a wa dhalal, bali wao hawa nao pia ni watu wa bid'a na ni wapotofu. Wa in za'amu annahum min ansar sunna, hata kama watadai tena madai yao haya madai ya uongo kwamba wao ni ansar sunna, ni watu wanaopambana na wanatetea na wananusuru sunna. Qala Sufyan Thauri rahimahullah, anasema Sufyan Thauri rahimahullah, albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah, bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko maasiya, kuliko mtu anavyofanya maasiya, zina, riba, fanyaje. Bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi. Fa innal ma'siyah, kwa sababu maasiya, jambo la kuasi, jambo la kwenda kufanya madhambi makubwa kama kuiba, kama kuzini, kama kuna pombe, kama kufanyaje, yuthabu minha, mtu anatubia kwa sababu ya dhambi hii. Yeye anakuwa anajua kwamba mimi nimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal bid'atu, na bid'a la yutabu minha, mtu atubii kwa sababu yeye anakuwa anajua ya kwamba yuko katika haki, hali ya kuwa amepotea. Kwa hiyo jambo hili Ibilisi, jambo la bid'a analipenda sana. Fahadharu min ahli albid'ah, Jitahadharini kutokamana na watu wa bid'a. Wakunu maa ahli sunnati al-khullas, basi kuweni pamoja na watu wa sunna waliotakasika, watu wa sunna waliokuwa kweli, alladhina la yujamiluna fi din, ambao watu wa sunna wale wasiopendelea wala kubembeleza katika dini, wala yakhafuna billahi lawmata laimi, wala hawamwogopi yeyote mwenye kulaumu katika haki, akawa analaumu ya kwamba hawa wanasema ya kwamba hawa nini na nini, anaogopa lawama za watu, haogopi. Huyo ndio ahli sunna wal jamaa, kaeni naye, haogopi lawama za watu kwamba nikisema hivi basi watanionaje. Na miongoni mwa yale ambayo Ansari Sunna wanakosea ni kufadhilisha suala la elimu ya dunia, elimu ya kimazingira juu ya elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tazameni ni mashule mangapi wanayoyajenga, mashule ya elimu ya dunia, elimu ya kimazingira, namna wanavyokimbia kujenga mashule kama haya, mahospitali, manini, wanakimbilia kujenga hayo, na unakuta hawana hata chuo kimoja cha dini ambacho kinasomesha tauhid, kinasomesha akida, kinasomesha fiqh, kinasomesha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinasomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalieni katika mazingira yetu ni mashule mangapi ambayo yamejenga. Utakuta wamejenga sijui kwamba hii ni shule ya Islamic, na ukitaka kudanganya watu waone kwamba wewe ni mkweli, jita shule yako kwamba ni Islamic. Hii ni njia ambazo wanazileta na ni uongo ambao wanauleta. Hakuna Islamic yoyote inayofundisha pale. Na miongoni mwa haya ni yale ambayo ameyatetea Sheikh Salim Barahiyan akiwa anahamasisha watu wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali Afrika Mashariki, kama walivyokuwa kidai katika madai yao ya kwamba ni kongamano la Afrika Mashariki. Anakuja kutetea shule, anakuja kutetea mashule katika muhadhara wake, akiwa anazungumzia kwamba suluhisho la changamoto ya elimu kwa Waislamu wa Tanzania. Elimu gani anakuja kuizungumza katika muhadhara wake? Anazungumza elimu ya mazingira. Anawahamasisha mashehe kwamba kila shehe awe ana ufahamu wa kufahamu kompyuta. Anawahamasisha watu wawasomeshe watu elimu ya sayansi, mpaka akatolea mfano wa mtoto wake ambaye anasoma chuo kule Mbeya. Akasema mtoto wangu mimi anasoma chuo cha Mbeya katika fani ya kompyuta. Kwa hiyo akahamasisha ya kwamba zama zetu hizi yampasa kila shekhe afahamu kompyuta. Akatolea mfano ya kwamba mtu hawezi kuwa katibu mtendaji mpaka uwe una diploma. Kwa hiyo anahamasisha watu waende wakasome, wapate diploma, wapate shahada, wapate vyeti, mpaka ndiye atakuja kupata ajira katika serikali, ndivyo atakavyokuja kuwa katibu, ndivyo atakavyokuja kugombea akawa diwani. Haya ni mambo ambayo ameyasema Sheikh Salim Barahiyan katika muhadhara wake kule Mwanza katika kongamano la Afrika Mashariki, muhadhara ambao ameuita suluhisho la changamoto ya elimu kwa Waislamu wa Tanzania. Haya yapo katika mitandao YouTube. Na miongoni mwa yale aliyosema Sheikh Salim Barahiyan kwamba kuna hoja ya kuwekeza, kuna haja, akasema kuna haja ya kuwekeza katika suala la elimu, elimu ya mazingira. Tena akawataka wale matajiri ya kwamba hasa wawezeshe katika elimu hii watoto waende wakasome, na akatolea mfano ya kwamba mabinti wanabadilika, wanaungana katika bweni moja, wanasoma katika bweni moja, kijana na binti. Kwa hiyo watu wawezeshe kujenga vyuo, na akatolea mfano ya kwamba katika nchi ya Tanzania ni vyuo vichache, utakuta ni vyuo vichache vya Islamic. Na tena akatolea mfano wa chuo ambacho ni Mungu kilichokuwa Morogoro, kile chuo cha Morogoro, ya kwamba hiki ndicho chuo ambacho kinategemewa kwamba ni chuo cha Kiislamu, lakini akasema sio na chenyewe tunapaswa tutetee kwa sababu hii ni msaada wa Mkapa. Akasema maneno kama hayo Sheikh Salim Barahiyan, na akahamasisha ya kwamba elimu ya sayansi mwanzilishi wao ni Waislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapaswa kufahamu elimu ya sayansi. Mwanzo wake ukaisha katika maneno kama hayo. Hakuna hata sehemu ambayo amezungumza ya kwamba Watu wahamasishwe waende wakasomeshe watoto wao waifahamu manhaji iliyo kwa ya haki, kwa sababu zama zetu hizi ni zama za fitna. Haya ni mambo ambayo haikuwa nayo anayozungumza Sheikh Salim Barahiyan. Tena akasema Waislamu wawekeze hasa katika suala la elimu ya afya, elimu ya sayansi, mipango ya afya. Mambo haya anayozungumza Sheikh, tena ni Sheikh mdini mkuu wa jimbo, ni mkuu Sheikh dini wa taifa la Tanzania, anazungumza maneno kama haya. Wewe umewakusanya watu kuwazungumzisha mambo ya sayansi, badala ya kuwakusanya ukawaambia habari za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tupo katika zama za fitna, watu hawaijui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jahili zimejaa, maulama ndivyo wanavyozidi kufa. Wewe unahamasisha elimu ya sayansi na kompyuta, unasema mashekhe wanapaswa waifahamu, kila shekhe katika zama hizi afahamu elimu ya kompyuta. Elimu ya kompyuta na Qur'an na Sunna wapi na wapi? Uko wapi wewe Sheikh Salim Barahiyan? Haya ndiyo waliokuwa nayo Ansaru Sunna, na tukisema ya kwamba tofauti iliyokuwepo baina ya Ansaru Sunna na manhaji ya salaf ya ahli sunna wal jamaa kama haya. Ansaru Sunna wao wanaionelea elimu ya mazingira kwamba ipangwe, itangazwe kuliko inavyotangaza elimu ya dini. Lakini asalafiyin wao masalaf ahli sunna wal jamaa asalafiyin, jambo lao la kwanza ni kuhamasisha watu waisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawaambia ya kwamba mtu ambaye amepata kheri iliyokuwa kubwa ni yule ambaye anaisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawasomea watu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule anayetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala basi umpa ufahamu katika dini, sio kwamba umpa ufahamu katika sayansi wala kompyuta. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahadharini na watu wa matamanio. Hakika hao watu wa matamanio hawako kidini, ndio Ansaru Sunna. Hawa Ansaru Sunna wetu hawa ambao wanajinasibisha na sunna. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuchukue tahadhari kutokamana na watu hawa, kama anavyosema Sheikh Fauzan hafidhahullah, man qala na'khudhu min al-mubtadi'a ma indahum min khair hadha imma jahil au kadhab. Yule atakayesema kwamba sisi tunachukua kutoka kwa watu wa bid'a yale ambayo yako kwa wao mambo ya kheri, basi hakika huyu atakuwa ni mtu mjinga au mtu mwongo. Kwa hiyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuchukue kwa watu wa sunna elimu. Inna hadha ilma dinun fanzuru amma ta'khuduna dinakum, hakika ya hiyo elimu dini, basi tazameni wapi mnapochukua dini yenu. Jisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamaneni na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, achaneni na manhaji potofu, manhaji ambazo kama wanavyosema maulama, kama alivyosema Sheikh Muqbil ya kwamba Ansaru Sunna rahimahullah, Sheikh Muqbil rahimahullah kwamba faasbahu Ansaru Sunna ansaru mali wa ansaru bid'ah. Sheikh Muqbil Allah mrehemu anasema ya kwamba Ansaru Sunna sasa hivi wamekuwa wao si Ansaru Sunna tena, bali wao ni watu wa kunusuru bid'a na mali. Tazameni walipokuwa katika kongamano lao wanahamasisha kuchangia, waunde kamati ya kuchanga changa pesa, watu wakachangia mapesa kwamba hii ndio athari yao, mwenye milioni 10, milioni ngapi, wakachanga mapesa pale, ndio jambo kubwa la kwao. Wao ni kukusanya pesa, sio kunusuru sunna, kunusuru mali. Wao Ansari Sunna jambo lao ni kunusuru mali. Kwa hiyo jitahadharini na watu wa bid'a na kuweni pamoja na watu wa sunna waliokuwa safi, na pendeni kukaa pamoja na watu wa sunna. Jitahadharini na watu hawa Ansari Sunna. Ansari Sunna sio watu wa sunna wale waliokuwa mwanzo. So Ansari Sunna imeanzia Misri ikaja Sudan mwaka 1928, Ansari Sunna ikaanzia huko, lakini ikaja kuingiliwa na fikra za Ikhwan Muslimin, fikra za Sayyid Qutb na Hassan al-Banna, ma ikhwan. Ndio maana unaona Ansari Sunna wanawatetea hao watu wa bid'a, kwa sababu Sayyid Qutb alikuwa ni ikhwan, alikuwa ni katika hawa ma ikhwan. Sayyid Qutb Na Hasan al-Banna ni mtu wa bid'a sufi, mpaka anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika maulidi. Huyo ni Hasan al-Banna. Wana fikra potofu, fikra za bid'a. Hawa Ansaru Sunna wanawatetea watu wa bid'a, akina Ibn Sina ambao maulama wanasema, wengine wanasema kwamba huyu amekufa aliyakuwa ni kafiri, wengine wanasema kwamba ni mubtadi. Lakini Salim Barahiyan katika muhadhara wake ule akiwa anazungumzia kwamba Waislamu watu wa kwanza, watu wa falsafa, anazungumza katika muhadhara wake wa kongamano la mwanzo kwamba watu wa mwanzo wa falsafa ni wanachuoni wa Kiislamu. Akamtaja kwamba miongoni mwa wanachuoni wa Kiislamu ni Ibn Sina, eti ni mwanachuoni, wakati huyu ni Shia Kurmuti, kafiri, amekufa katika ukafiri. Akawa anamtetea huyu Sheikh Salim Barahiyan, akasema kwamba amekufa aliyakuwa na ahli sunna. Maulama wote akina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, akina Sheikh Fauzan, maulama wote wanasema huyu amekufa aliyakuwa ni kafiri. Hawa watu wa bid'a akina Qaradawi wote hawa ni watu wa bid'a, lakini Ansar Sunna wanawatetea. Na haya mambo mengine unaweza ukasoma hata katika kitabu chake ambacho amekiita ni Upi Salafia Jadida. Haya tunayozungumza tunazungumza tukiwa na haki, tukitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wanakuja wanasema ya kwamba lakini mnawasema sana Ansar Sunna, amwasema makundi mengine kama Shia, makafiri. Mashia vile hivyo tunawasema mashia kwamba hawa ni makafiri, kama tunavyowasema mashia kwamba ni makafiri kwa sababu wanajifananisha na Uislamu, basi tunasema kwamba hawa ni makafiri. Hivyo hivyo tunawasema Ansaru Sunna kwamba si watu wa sunna, wanajinasibisha na sunna hali ya kuwa si watu wa sunna. Kwa hiyo tunawasema ya kwamba hawa ni watu wa bid'a, ili tuokoe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wasije wakadhania kwamba Ansaru Sunna ni watu wa sunna hali ya kuwa ni watu wa bid'a. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru kutokamana na bid'a na watu wa bid'a, atuweke mbali na makundi yote ambayo yamepotoka na yameiacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma thabbitna ala sunnah hatta nalqah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Aqim salam.